Amini usiamini, hawa vijana unaona hapa chini wote wamegenya. Huyu wa kwanza aligenya akiwa kwa maandamano. Huyu wa pili aligenya akikuwa kwa gym, lakini ni kwa sababu ya maandamano pia ndiyo aligenya. Huyu kijana wa kwanza hapa anaitwa Victor Otieno, kijana mdogo sana wa miaka 24. Ni kijana alikuwa anasomea Thika Technical TTI. Na huyu ni kijana mwenye alikuwa anafanya diploma ya supply chain management. So jana maandamano iki happen, akajitokeza kama Wakenya wenzake. Akiwa Thika Road hapo Juja Police Station, kulikuwa na protesters wengine walikuwa jaribu kustorm hiyo stenje. Victor alikuwa one of them, na Victor akakuwa shot na makarau. Bernard, huyu ni police commander wa hiyo area ya Juja, anasema that ni ukweli that Victor alijaribu kuingia stenje but sio sisi tulimshoot. Yo, ebu make it make sense. Ama kitu Bernard amesema inakumekia sense. Inakuwaje Victor alijaribu kuingia stenje kwa makarau lakini sio makarau alimshoot? Shikilia hapo hivyo mazee. Usikie ukitaka kubuy bundles direct kutoka kwa M-Pesa, ama uko na Okoa Jahazi na utaki kuilipa, unataka tu buy bundles direct, fanya aje? Tumia hii till number iko hapa hivi. Zile ofa tuko nazo saa hizi ni hizi mbili. 55 bob unapata 1.25 GB. Hii unaweza buy only once per day. Lakini hizi minutes za 51 bob unapata 50 minutes till midnight. Hizi unaweza buy as many times as unaweza taka. Achana story ya Victor kwanza. Tukuje hapa hivi kwa story ya Ubazenga wa Karatina. Huyu Kenneth Ouma, anaitwa Kenneth Ouma, huyu mwenye aligenya akiwa gym, anaitwa Kenneth Ouma. Kenneth Ouma mazee, usikie ako fourth floor. Mahali tu yeye hataka kwenda maandamano. Yako tu shughuli zake tu mazee za kukeep fit. Alafu akashutiwa, akagenya. Yo, ebu nani yako safe sasa? Kama mimi naweza kuwa nimekaa tu hapa studio mazee nasikia tu pua, hata sijui nimefanya. Hivyo ndio vile Ouma Kenneth mazee ilimpata. Ni ngori jo. Hebu turudi kidogo hapo hivyo kwa Victor mahali nimekwambia tuachane nayo. Unajua Victor hata akigenyanga alikuwa mazee ndiye anafaa kufanya final exams zake. Unacheki? So huyu ni mtu mwenye ameshasoma, ako na course, lakini huku nje hakuna opportunities, na Victor alikuwa amekaa maandamano ndio ajaribu kutafuta opportunities from watu wenye wako na hizi opportunities, wenye wako kwa serikali wamezifinya, wanapatianga watoto wao na manephew zao. Siku moja kitaeleweka. Poleni sana mazee, familia ya Kenneth Ouma na Victor Otieno kutoka hapa Mtaani TV.